Mwanzo nilikuwa mzima mzima, fresh vizuri, macho yangu yanaona, miguu yangu mizima, naweza kwenda mwenyewe kila sehemu, kila pahala naenda, lakini sasa hivi siwezi tena, siwezi kitu chochote. Nipo tu hapa. Nilikuwa na mume wangu, tumeishi naye, tumekaa naye siku nyingi sana, tukapata watoto wanane, watoto 6. Mimi na yeye aliponiona maradhi, ananibobea maradhi, akaniacha. Naona akaniacha mpaka sasa hivi mimi sina kama maradhi ya homa tu, kama maradhi ya homa tu, kama kitu kimepita tu, fya, kitu cheusi. Nikakiona kitu cheusi kimenipitia kwenye macho yangu, kama kimepita hewani tu. Hasa hapo ndo nilipoanza maradhi hapo tena, nilipoanza maradhi hapo mpaka sasa hivi tena naendelea, ndo hivyo hivyo tu. Nimepita kwenye matibabu, nimepita kwenye matibabu, kila nikienda kwenye matibabu naambiwa hali yangu nzuri tu, nimepima kila kitu, lakini hata Kiswahili kiwa imesababisha kama hivi uvimbe hapa, nimevimba kwenye koo, uvimbe huu, uvimbe unakuwa unaenda kama hivi, unaniendesha kama hivi, unaenda sasa kama na akili nakuwa kama inachanganyikana time nyingine, nakuwa najisi kama najisi kama hivyo. Uvimbe umechanganyikana na matatizo, unaona uvimbe. Nimeenda hospitali nikapewa dawa, lakini ile kuja kutumia hali ndio hiyo hiyo. Kwa kusomewa, ishawahi mara moja kusomewa, sijapata msaada kwao kunisaidia kama sana kuchangia pesa kama hizi pesa, nenda hospitali kajiuguze. Sijapata msaada huo, wamenitupa kabisa. Ni mwili wangu wote mwili mzima unaniuma, kuanzia kooni hapa na mauvimbe, kuanzia miguu, mikono yote imekufa ganzi, masikio yote sisikii. Kwa hivyo naomba msaada kusaidiwa katika maradhi yangu haya aliyokuwa nayo.